Na aya nyingi za Qur'ani, kama kwa mfano wawudhia alkitabu, na patawekwa daftari la kila mtu ili alione. Fatara almujrimina, basi utawaona watovu Muhammad, mushfiqina mimma fihi, wanayaogopa yale ndani yake. Anaogopa mtu atakuangalia kuna kitu gani mle. Fanya mchezo wewe, unadhani mtu kama kapimwa HIV na siku ya result ile atapenda mtu kwenda kuangalia kifua mbele wako, watapenda kwa sababu anajijua wenyewe. Lakini kuna baadhi ya watu wanaogopa kusikiza result ile mpaka atapona kwamba ofu, no, nimepona mie pale alhamdulillah. Na siku ya examination result, kama karibu pepa ya watu ya mtihani, ni kwamba hatopenda kusikiliza result ile, ni kwamba kasukuma sukuma, hakusoma uzuri, kakimbia shule, hakutoli vizuri, alikuwa ina mambo yake mengine, ni kwamba result haitompendeza. Basi naam, na huku vile vile mji wasema wawudhia alkitabu, patawekwa daftari la amal. Fatara almujrimina, utawaona waovu, mushfiqina mimma fihi, wanayaogopa yaliyomo ndani yake. Wayakuluna, kisha waseme ya wailatana, kuangamia kwetu ndo huku sasa. Buku hili mali hadha alkitabi, lina nini daftari hili? Hii too much. La yughadiru saghiratan, halikubakisha dogo daftari hili, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limelidhibiti kulihifadhi. Na naam, ukweli ulivyo, wawajadu ma amilu hadhira, na watayakuta yote walioyafanya kwa waziwazi yamehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hatodhulumu mola wako yeyote yule. Aya hii imekuja kuunganishwa na aya nyingine mbalimbali. Na katika pale pengine Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin, hajatamka binadamu hata neno dogo dogo tu, kauli ndogo tu, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake raqibun atidun, yuko mwandishi tayari kuandika hata neno dogo. Sikwambii tena maneno yenyewe ya kumtukana mamake mzazi na kumshambulia na kumadhiri na kumsimbulia.